Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Yusufu Ali, natokea Sakina kwa Idi.
Ndio. Sawa.
Mimi nilikuwa na matatizo ya majipu kichwani ndani ya miaka 3. Nimezunguka sana mahospitali, kwa waganga wa kienyeji, zunguka sana, nimezunguka sana, lakini tatizo hili halikuisha.
Majipu kwenye mwili wako.
Ndiyo, kichwani na usoni.
Ehe.
Baada ya kuja kwenye madhabahu haya, baada ya kuombewa, tukaombewa, ukasema shika sehemu inayouma.
Ndio.
Nikashika sehemu inayouma, nikashika kichwa changu. Nilikuwa na maumivu sana.
Sawa. Oh.
Shingo ilikuwa igeuki. Lakini nikaanza kujaribu, shingo inaenda, nikijaribu inakubali.
Oh.
Maumivu yote yakawa yameisha.
This Mr. Joseph is testifying that he had been suffering for boils in the head, all over his head, for 3 years. He went every kind of hospital. He didn't receive help. But on this month, on the 3rd of this month, he came to church. And when the man of God was praying, he just said, say, touch wherever that you have pain. He touched his head because he was in so much pain. He couldn't even turn his neck. But after the prayer, he could turn his neck and the pain was going slowly down.
Na sasa unataka kusemaje?
Na sasa nataka kusema majipu yangu yote yamekauka, yanaendelea vizuri.
Yote yamekauka.
And now he wants to say all the boils are going down. They begin to be healed. He's giving glory to God.
Tunaweza tukaona rafiki.
Can we see? You can see his head.
Oh, na kweli yamekauka.
You can really see.
Wow! Tumpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Maana Mungu amekutetea.
God have healed you.
Wangapi wanakumbuka hiyo tarehe? Kati anashuhudia alisema ilikuwa shingo yake haiwezi kugeuka na ilikuwa bado kibichi kibichi, nikamwambia ondoka na yatakauka kabisa.
How many people remember on that Sunday, this young man was testifying that he was in pain, but immediately he felt something different. And Bishop told him, go with this healing and you'll see everything will start to be healing.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kwa majina naitwa Yusufu Ali.
Ndio.
Nilikuwa na matatizo ya kichwa, majipu yaliniota kichwa kizima na uso mzima.
Kichwa kizima na uso mzima.
Na uso mzima.
Tunaweza tukaona?
Ndio.
Fungua.
The man was suffering from boils all over his head and all over his face. That's what he's showing us.
Ndio. Tangu lini?
Na mwaka wa tatu sasa kuanzia 2018.
Umetokea wapi?
Nimetokea Sakina kwa Idi.
Sakina.
Ndio.
Ehe, ndio. Tumefanya maombi. Nini ambacho kilikuwa kinakusumbua na sasa umesema ni kichwa? Nini sasa kinaendelea?
Nilikuwa na maumivu makali sana wakati nimekaa.
Ndio.
Mpaka kugeuza shingo siwezi.
Oh.
Hapa nyuma pamevuta sana.
Oh.
Lakini baada ya kuniombea nikajikuta kichwa kinafunguka na testi kichwa kinaenda.
Mm-hmm. Una test unaona kichwa kinaenda.
Kichwa kinaenda. Na
Glory, glory to God. The man that has been suffering from boils all over his head and all over his face for a long time now. He said when the prayers and worship was going through, he could not, before he could not turn his neck, but now he can turn his neck, and all that pain that he was suffering is gone. He does not feel any pain. Glory to God.
Umeshafunguliwa, uko huru my friend.
niko huru.
Wiki ijayo utakuja hapa hata hiyo kichwa imepona na umeanza kuota nywele.
Amen.
You are completely has healed you. Next week you'll come.
Yamekauka kabisa.
Now they are all healed.
Si ndio rafiki?
Is that okay?
Imekauka.
Imekauka.
He's testifying that they are drying.
Na kwa sababu yamekauka, Mungu amekuponya. Nataka nikwambie utarudi nywele zako zitaota zote.
And I want to tell you, now that Jesus have healed you, even your hair will grow. God bless you.